Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kashafa bimawlidi khairil anami anna adh-dhulam wa sharrafa al-umma al-islamiyya bi khairi khalqihi ala sa'iril umam wa fataha bimawlidihi abwab as-sa'ada wallahu dhul fadli al-azim. Ahmaduhu ja'alana bi khairil khalaiqi khayra umma ukhrijat linnas, wa ashkuruhu adhhaba anna biittiba'i millatihi kulla dararin wa bas, wa atubu ilayhi wa astamiddu faydha fadlihi al-amim, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-khaliq al-qadir, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah المنتخب من أطيب العناصر. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأوصيكم عباد الله بتمسك ذكرى مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، واتخذوا ليلة المولد عيدا فهي جدير بالاحتفال والتعظيم. اللهم اجعلنا باحتفال لميلاد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من الفائزين. Ndugu Waislamu, dunia kwa sasa imejipanga kama tulivyojipanga wa Tanzania kwa kumbukizi ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dunia imejipanga leo mwezi 8 Rabiul Awwal, leo mwezi 8 Rabiul Awwal, mtume ambaye kumbukizi yake, mazazi yake, fajru yaum al-ithnain athani ashar min Rabiul Awwal am al-fil yusawi 20 Abril, 20 Abril 571 miladi. Ndugu Waislamu na kila anayenisikia, Watanzania tumejipanga kwa kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni mwezi 8, alfajiri ya mwezi 12, siku ya Jumatatu, alfajiri ya Jumatatu. Na mwaka huu tumekwenda vizuri. Alfajiri ya Jumatatu kuamkia Jumanne ni ile alfajiri ya Jumapili kuamkia Jumatatu, ndiyo kwenye asli ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa ni mwezi 12, alfajiri ya Jumatatu unaitwa mwaka wa tembo, na umeitwa mwaka wa tembo kutokana na tukio kubwa ambalo lilienda sambamba na mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hayo yote kuna mazingatio ndani yake, hayo yote ndani yake kuna mazingatio. Kwa nini ikazaliwa Amal Fil, mwaka wa tembo, mwaka ambao jeshi kubwa, jeshi kwa zama hizo, jeshi ni kama vile unavyolijua jeshi la zama hizi ambalo lina teknoloji zote. Zama hizo, moja ya teknolojia ya jeshi ni kuwa lina tembo ndani yake. Jeshi linakuwa na tembo kiasi ambacho hakuna sehemu ambayo wanapotaka kubomoa watashindwa. Mambo yanajirudia, ndio sawa na sasa. Sasa hivi teknolojia katika mambo ya vita kiasi ambacho kuna vituko vya silaha. Sasa hivi hakuna silaha, kuna vituko vya silaha ambavyo tunavishuhudia kila siku ya Mungu. Kwa hiyo pamoja na vituko vile vya tembo kuongoza jeshi kwenda katika mji wa Makka kutaka kulivunja Al-Kaaba, jeshi likashindwa. Mwenyezi Mungu akawaleta ndege ambao katika miguu au vidole vya ndege hao wana vijiwe, vijiwe ambavyo vinafanana na bomu kwa sasa. Wakaja wakawarushia, jeshi lote likafa likaangamia. Moja ya sababu ni ummati Muhammad wazingatie ufalme wa Mwenyezi Mungu, wamzingatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yao ya kila siku. Hawatakiwi wamuogope isipokuwa yeye peke yake, ambaye yeye ndio mwenye vituko vya kila aina, mwenye teknolojia ya kila aina. Katika zama zile jeshi la tembo limekuja, Mwenyezi Mungu ameleta ndege ambao wamebeba vijiwe, vijiwe ambavyo vimegeuka mabomu katika zama zile. Mazingatio makubwa ni hayo katika zama zile 571 wanatokea ndege ambao katika teknolojia ya ajabu kwa kulinda mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio msingi mkubwa wa kuambatanisha tukio lile na mazazi ya Mtume, Mtume ambaye leo anakuja kuiokoa jamii hii kwa mambo mengi sana, kama alivyomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, katika surati Al-Fil, sura ambayo imepewa jina Suratul Fil, sura ya tembo, sura inayoelezea vituko vya jeshi la Abraha, Suratul Fil. Maneno hayo hata wewe leo unatakiwa uyazingatie katika Suratul Fil. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al Kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijara min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. 571 tukio hilo limetokea zama ambazo hakuna teknolojia aina yoyote duniani. Baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa analingania wahda, umoja, analingania umoja, kaja na agenda ya umoja pale ambapo watu walikuwa wanaendekeza ubaguzi, wanaendekeza mfarakano, kaja na agenda ya umoja. Amekuja na agenda ya umoja wa Mungu Muumba Subhanahu wa Ta'ala, wahdahu la sharika la. Watu wanaendekeza kuabudu visivyokuwa Mungu. Watu hawataki umoja, kazi ni kugombana kila siku. Wanadhani kwamba umimi na ubinafsi unaweza ukawasaidia katika maisha yao, uchoyo unaweza ukawasaidia katika maisha yao. Mtume ambaye kaja mkono wake uko wazi, anatazama mayatima, anawakaribisha wenye shida za kila aina. Kaja katika jamii hii ambayo hawajazoea hayo, ikawa kero kwao. Ikawa kero kwao. Kwa nini anatuzungumzia umoja? Kwa nini na huyu naye apate? Kwa nini hiki changu mimi, kwa nini apate na huyu? Huyu nani? Watu wanaendekeza hivyo vitu. Mtume anasema hapana, yadullahi ma'al jamaa, Mungu anaweka baraka zake katika umoja. Watu wamekaa pamoja, wanafikiria umoja, wanafikiria wafanye mambo pamoja. Wakamuundia njama za kila aina, hawataki kuyasikia hayo. Mwenyezi Mungu akamtuliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia waache wewe, waache, waache. Kuna nini kwani? Kwani wewe hujasikia, hujaambiwa wakati unazaliwa kuna jeshi kubwa lilikuja, jeshi na tembo mkubwa, lakini ilikuwaje mwisho wake? Mwisho wake ilikuwa nini? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hawakusagwa sagwa. Asikubabaishe mtu, endelea na kazi. Hayo yatasimama mpaka kiyama kitasimama. Utaratibu ndio huo, hakuna ambaye anaweza kuififiliza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye atakayeweza kumshusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vyovyote itakavyokuwa. Wangeliweza Makuraishi, wangeliweza Mahabasha, wakati yule mtume anazaliwa mchanga, wamekuja na teknoloji na uwezo mkubwa, wameshindwa. Utaratibu ndio huo, ndugu Waislamu, kaeni mkijua. Kwa hiyo fajru yaumil ithnaini, alfajiri ya Jumatatu amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amezaliwa wakati wa tukio la Amal Fil, tukio la tembo. Mtume huyu sallallahu alayhi wasallam baada ya kuja anasema maneno yafuatayo. Mtume aliyekuja kuokoa jamii, ikiwa atasikilizwa, Familia yako itaokoka ikiwa utamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe mwenyewe utakaa sawa ikiwa utamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamzingatia maneno yake. Mtume anasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, si jingine, mimi sikuletwa kwa kazi nyingine yoyote, nimeletwa kuja kukamilisha maadili, makarim al-akhlaq. Maneno haya tu yanakutosha kwamba kweli huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yatakutoshaje? Yatakutosha pale utakapochukua hii sentence makarim al-akhlaq ukaitia kichwani mwako, ukaizingatia, ukaitafsiri, ukaielewa vizuri makarim al-akhlaq, ukaitia katika faida za makarim al-akhlaq, katika uchumi makarimul akhlaq, katika familia makarimul akhlaq, katika ndoa makarimul akhlaq, katika uendeshaji wa taasisi makarimul akhlaq, katika uchumi makarimul akhlaq, katika elimu makarimul akhlaq. Namna maadili yanavyofanya kazi katika maisha yako wewe ukiwa mmoja ama jamii nzima. Haya, hebu tutoe mfano wa karibu. Mtu asiyekuwa na maadili, tunachukua mtaji tunamkabidhi mtu asiyekuwa na maadili, tunamkabidhi mtaji huu hapa, endesha. Hachungi muda. Kama ni kazini, anakuja muda anaotaka yeye. Matumizi anatumia hovyo hovyo, hana nidhamu ya fedha. Katika ndoa hachungi taratibu za ndoa, makarimul akhlaq. Katika taasisi hachungi, haangalii makarimul akhlaq, yuko hovyo hovyo tu. Kiongozi lakini hana maadili. Halafu tuone hiyo taasisi kama itakwenda, tuone hiyo taasisi kama itakwenda. Iwe uongozi wa aina yoyote, kiongozi asiyekuwa na maadili hawezi kuwa kiongozi, na taasisi anayoendesha ikaenda, familia anayoiendesha ikaenda, biashara anayoendesha ikaenda, haiwezekani. Hayo ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo faida ya maneno anasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, kazi niliyoletwa kuja kwenu kuwafundisha ni makarim al-akhlaq, maadili. Sasa mnaonaje yule ambaye atakayeshika maadili, kashika maadili katika ndoa yake, akawa na maadili, akajua muda wa kukaa nyumbani na familia yake, akajua kuilea familia yake, akajua sasa nawajibika na nini, wajibu wangu katika ndoa yangu, akajua haya hayafai mimi kama baba katika ndoa yangu, haya hayafai mimi kama mama katika ndoa yangu, siwezi kuwafanya haya mbele ya watoto wangu, siwezi kuwafanya haya mbele ya wakwe zangu, siwezi kuyafanya haya mbele ya jamii. Mnamuonaje huyu atakuwaje katika ndoa hiyo? Hivyo hivyo mke na mume, baba na mama ndani ya nyumba wakasimama katika maadili mema. Naionaje ndoa hiyo? Na ndoa nyingi sasa zinakufa kwa sababu hakuna maadili. Makarimul akhlaq aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayasema haya 610 AD, anakuja na muongozo na msimamo huo wa kuendesha na kuishi jamii. Leo mambo hayaendi kwa sababu tumetupa maneno ya Mtume Muhammad Mwongozo wa Mtume Muhammad, maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taasisi haziendi, familia haziendi, uchumi hauendi, sisi wenyewe hatuendi, kwa sababu ya kukosa mwongozo katika maisha yetu. Mwito wangu ayuha ikhwa, turudi pale tunapoadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tukumbuke kwamba aliyokuja nayo tuwashike kwa mikono miwili ili tuweze kufaulu fi dunya wal akhirah. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, wa ashhadu anna habibana wa azimana wa nura hayatina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-kafirun. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alionyesha jamii yake tabia njema tokea kabla hajawa Muhammad Rasulullah. Aliishi na watu wa Makka na makarimul akhlaq, aliishi nao katika maisha hayo, ikajitengeneza jamii ambayo ilimuelewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba analolisema hasemi isipokuwa la kweli. Mtume anakuja kutufundisha faida za ukweli, watu wawe wa kweli, wa kweli katika familia. Baba uwe mkweli katika familia, mama uwe mkweli katika familia, na uwafundishe watoto ukweli. Faida zake ni nyingi, na utajua faida ya ukweli pale siku ambapo unataka kuwasilisha jambo muhimu ili watu wakuamini au familia yako ikuamini, lakini wanafika mahala wanasema la, si kweli, pamoja na ukweli unaoueleza. Ukweli faida zake ni pale ambapo imetokea siku sasa unataka uwasilishe ukweli kwa unayetaka kumwasilishia, pamoja na kuwa ni kweli, lakini amekuzoea kwamba wewe ni muongo, halafu ukweli hautaki. Ndio utajua kwa nini Mtume aliishi nao wale watu akiwa mkweli katika maisha yake yote. Pale alipojiwa akaambiwa, sasa ya Muhammad, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira ya ayuha nabiyu, wewe mtume, sasa wewe fikisha, wa andhir ashirataka alaqrabin, fikisha ujumbe uwaambie kwamba wewe si tu Muhammad bin Abdullah, wewe ni Muhammadun Rasulullah. Nada qauma, akawaita watu wake, akawaita watu wake katika ukweli, katika uhalisia. Sasa anataka awasilishe jambo muhimu.
Akawaambia, inni rasulullahi ilaikum jamian, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu, mimi ni mtume hapa mnaponiona. Akawaambia, araaitum law akhbartukum anna khaylan takhruju bisaf'i hadha aljabal kuntum musaddiqi? Araaitum law akhbartukum anna khaylan takhruju bisaf'i hadha aljabal kuntum musaddiqi? Aliwaita ya maashara bani Kab, ya maashara, akawaita jamaa zake na ndugu zake, akawaambia jamani, mnasemaje? Kabla hajawaambia mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwanza aliwapa mtihani wa kuwajaribu kitu ambacho ni kizito. Mnasemaje? Huu mlima mnaouona, mathalan awe ni mtu wa Kilimanjaro, huyo mtume mathalan awe mtu wa Kilimanjaro, awaite watu wake pale, Wapare wako pale, kawaita wote na Wachaga, anawaambia naona mlima huu, nasema hivi, nyuma ya mlima kuna jeshi kubwa linataka kuvamia, mtaniamini? Wakamjibu, qalu lahu, wakasema iqraru qaumihi bisidqihi wa amanatihi, qalu dhalika hina sa'alahum, aliwaambia hayo wakasemaje? Wakasema ma jarrabna alayka kadhiban mundhu nash'atika ila al'an, hatuja kuona hata siku moja ukituambia maneno ya uongo, ukisema kuna jeshi nyuma ya mlima lipo kweli, na ukisema litatuvamia litatuvamia kweli, wewe ni mkweli. Akawaambia fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, kama mnakubali basi kuanzia leo mimi napata ujumbe, napata jumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, napata maelekezo. Mkubali maelekezo nitakayokuwa ninawapa yakitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwe watiifu katika maelekezo hayo. Hatimaye ikawa ni kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wakamwamini, pamoja na changamoto zilizotokea pale na baadaye. Ni kama changamoto tunazichukulia ni changamoto za kukubalika, hizo zipo katika kila mahala na katika kila mwanzo wa jambo linapoanza, changamoto ni lazima. Kwa hiyo changamoto zilitokea, lakini mwisho wa yote changamoto zile zikaisha pale katika Fathi Makka, watu wakasalimu amri. Mwisho wa yote Madina, Mtume wa Mwenyezi Mungu anaondoka, anawaambia nawaacha mkiwa mna dini ya Mwenyezi Mungu, nawaacha mkiwa mnajua kila kitu. Itakuwa tu ni uzembe wenu au ujeuri wenu, lakini hakuna msichokijua. Na kweli alitengeneza umma baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatokea watu wakafanya vituko katika dunia, ilmu zikajaa, wakatokea wabunifu wakabuni mambo mbalimbali ambayo yalikuwa hayapo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumkubali Mtume. Kwa hiyo mwito wangu ni kwamba tuna changamoto nyingi katika jamii. Changamoto hizi zinatokana na nini? Hatukai tukamweka Mtume mbele, mafunzo yake, kuanzia mtu mmoja binafsi mpaka familia yako, mpaka shughuli zako na watu wako wote, mweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utafaulu na utafuzu. Siku ya Jumatatu Tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Jumatatu, umma wa Muhammad katika Tanzania hii tutajaa katika ardhi ya Mnazi Mmoja. Siku ya Jumatatu tutakuwa na mambo mengi ya furaha kumfurahikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe na familia yako usikose siku ya Jumatatu, usighafilike na hili, usighafilike. Kama unaweza wanunulia watoto wako nguo nzuri nzuri wavae wakimfurahikia Mtume Muhammad kuja kwake. Ukiwa unaweza watengeneze watoto wako vizuri siku hiyo, waje Mnazi Mmoja, na ile siku ya pili, siku ya baraza la Maulidi, wakija wamependeza kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadilishe nyumba yako ipendeze, piga rangi nyumba ipendeze kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikifika usiku, washa mataa wake kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badilika, kaa na familia yako kuanzia leo, rudi mapema nyumbani, waeleze kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili familia yako iweze kufanikiwa katika maisha yake. Huo ndio wasia wangu katika khutba ya Ijumaa ya leo. Turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tusighafilike naye na tushikamane na mafunzo yake kwa ajili ya kufuzu fi daraini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafai al-arba'ati al-kiram amir al-mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab amir al-mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan amir al-mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib وعلى بقية من العشرة الكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واخذل الكفرة والمبتدعة وأعداء الدين واختم لنا بخاتمة السعادة منك أجمعين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya siku ya leo Ijumaa, kwa baraka ya khutba hii na saa hii ya khutba, na kwa baraka ya saatul ijaba, Mwenyezi Mungu ijalie iwe muda huu iwe ndio saatul ijaba, inyanyue nchi hii ya Rabbi katika amani, inyanyue nchi hii katika utulivu, inyanyue nchi hii katika uchumi, jalie nchi hii katika rahma, wajalie watu wa nchi hii wawe wanarehemeana, wanahurumiana kila wanapoonana, lijalie kuwa ni taifa moja kwa rehema zako ya arhamar rahimin. Tuepushe na magomvi, tuepushe na magonjwa, tuepushe na fitna ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Aqimi salat.